Huku wengi wao wakikamatwa. Hali ya utulivu na usalama umeshamiri katika kaunti ya Kisumu, wakazi wakiwarai vijana kuipa serikali muda kutekeleza matakwa yao.
Watu wapee serikali nafasi wafanye kazi, ndio kama tuone kile wanafanya kwanza, ndio turudi kwa barabara.
Bunge la kaunti ya Meru limemtimua tena Gavana Kawira Mwangaza, hii ikiwa ni mara ya tano.
Farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must.
Na mawaziri wapya waapishwa, Rais Ruto akiwarai Wakenya kuwapa mawaziri muda kutekeleza wajibu wao.
I ask citizens of our great nation to give a chance to these great men and women, to this new cabinet, and to support them to deliver on the mandate that has been given to them constitutionally, and as they perform their duties in the best interest of our country.
Mie wako Sebastian Maria, nitakuwa naye Carol Nyambura kwenye lugha ya ishara. 0782 705 705, nieleze ni wapi natazama runinga ya Undugu. Lakini kwa sasa ni kujuze haya. Baadhi ya Wakenya kutoka kaunti ya Nairobi wameandaa maandamano waliokuwa wamepania kufanya siku hii ya leo almaarufu 88. Maandamano haya yamesababisha biashara nyingi kuwa zimefungwa mchana mzima katika jiji la Nairobi. Maandamano hayo yakiwafanya polisi kutumia vitoza machozi kuwatawanya na wengine kukamatwa. Mary Kyalo anaarifu.
There is no room for anarchy, chaos and violence. We are a country that believes in peace, that believes in the rule of law, and everybody's right is protected under the rule of law and under our constitution.
Hata baada ya Rais Ruto kutoa onyo kwa waandamanaji waliokuwa wamepania kuandamana siku hii ya leo, leo hii tarehe 8 mwezi wa 8, Wakenya wamejumuika katikati mwa jiji la Nairobi kuendeleza maandamano yao almaarufu 88. Mchana kutwa, barabara kuu zilisalia kuwa zimefungwa, huku wafanyibiashara wakiendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na kufungwa kwa biashara zao. Watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi wasiokuwa na sare rasmi za polisi walionekana kuwakamata na kuwapiga waandamanaji hawa katika mitaa mbalimbali, jambo lililozua hisia mbalimbali kutoka kwa waandamanaji hawa waliodai maandamano yao ni ya amani.
Why are we always being tear gassed? Why are we always being beaten? We are unarmed, we've no weapons, and we only have masks with us and the Kenyan flag. Why do we have to be met with force? Should we have another protest to end police brutality in this country?
Na hata baada ya wanahabari kuandamana kote nchini na kutetea haki yao na uhuru wa wanahabari wakati wa maandamano, leo hii mwanahabari wa kike amepata majeraha baada ya kupigwa alipokuwa akiendelea na kazi yake ya kukusanya habari. Kisa hiki kikiwafanya wanahabari kuwataka polisi kutowadhulumu wanahabari wakiwa kwenye kazi zao.
It have to be in this country? Why do we have to have police masks and scarves so that we cannot identify them? Because they know whatever they are doing is unlawful. Actually, the
Aidha, waandamanaji hawa wakisema kuwa wana uhuru wa kufanya maandamano na kuwataka maafisa wa polisi kufuata sheria na kutotumia nguvu kwa waandamanaji wasio na hatia. Katika maandamano hayo, vurugu zilishuhudiwa katikati mwa jiji hili ambapo polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Mary Kyalo, Undugu TV.
Maafisa wa polisi wamechukua gari moja linaloaminika kuwa ni la mfanyabiashara Jimmy Wanjigi jioni hii. Kwa muda wa saa moja hivi, maafisa hao Walikuwa wamezingira nyumba ya Jimmy, japo hamna taarifa yoyote inayojitokeza kuhusu sababu iliyopeleka polisi wale kuzingira nyumba hiyo. Wakili wa familia ya Jimmy Wanjigi akisema kuwa hii ni njama ya maafisa wa polisi kumwandama babake kutokana na msimamo wake wa kisiasa.
I've just asked the police, they're saying they're doing their work. I've asked them where the vehicle is being taken. They have told me it's Central Police Station. So we'll be moving there to see what the offense the police are going to create. So I've actually arrived 10 minutes ago and they have not told me anything. So just told me that they're still doing their work. I consult them when they are done. So we wait to see. The police are saying we give them time to clear here, then we go and see them at the police station. So we want to see what is the OB being written, so then they can address you to see why they have taken that vehicle away. Obviously, you know the history, the political history that Maina was talking about. So it's just political harassment that every Kenya and now him is now facing, and he has always faced this before. So we are prepared for any eventuality. I believe these are all politics. Many other Kenyans have their own political freedoms to comment and to say whatever you want to say. So if the government thinks that he is not one of those Kenyans that can say whatever you want to say, then we are back in the old dark days. So we want to wait and see what the police are going to say after this, and then we'll be able to address the press maybe tomorrow at the correct time.
Na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kisumu wamewarai vijana kusitisha maandamano na kuipa serikali muda wa kutekeleza matakwa yao, wakionekana kuridhishwa na hatua ya Rais Ruto ya kuwateua baadhi ya mawaziri kutoka eneo hilo. Wamedokeza kuwa matumaini yapo. Waziri wa Fedha John Mbadi atatekeleza wajibu wake vilivyo.
Naona watu wapee serikali nafasi wafanye kazi, ndio kama tuone kile wanafanya kwanza, ndio turudi kwa barabara.
Kitu ile Gen Z walikuwa wanapigana ili uchumi toke juu ikuje chini. Nafikiria mtu anaitwa Mbadi ni financial minister sahi, yeye ndiye amebeba pesa ya Kenya. Ajaribu mzuri, atengeneze njia mzuri kwa zile vitu ambao Gen Z walikuwa wana complain. Sasa pesa ianze kutoka juu ikuje kwa ground, ili watu waanze kufanya nini? Kupata pesa kwa ground.
Na haja kufanya maandamano. Kwa zile vitu ambayo ilikuwa inatubidi tufanye maandamano ni yale vitu ambayo yamefanyia mabadiliko. Kufika sasa tunaona sura zote za Kenya kama zimeingia katika hii serikali, tena leo wanapewa ofisi hadharani kama kila mtu anaona. Na ningependa kuomba sana sana vijana wetu wadogo, ni tumejua labda saa nyingine mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi labda unaweza ichukua kama ni mabaya, lakini kwa sasa hivi ningependa kuambia sasa utulivu umeanza kurudi, mtulie.
Hali ya siku ya leo hali si nzuri, hali ni mbaya. Watu iko chonjo chonjo. Hali si nzuri. Pesa kuna, watu nasikia njaa. Watu nasikia njaa. Serikali angalia nini ila maisha ya wana Kenya.
Na moja kwa moja hadi kaunti ya Meru ambapo bunge la kaunti hiyo limemtimua gavana Kawira Mwangaza kwa mara ya tano. Wawakilishi wadi 49 kati ya 66 wamepiga kura ya kumwondoa afisini. Wawakilishi wadi watatu hawakuwepo huku 17 wakipiga kura kupinga hoja hiyo. Hoja hiyo iliwasilishwa bungeni na mwakilishi wadi mteule Zipporah Kinya.
For farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. For the Gen Z of this county to get employment, Kawira Mwangaza must. For people of Meru to get tangible and sustainable development, Kawira Mwangaza must. For respect for the rule of law to prevail in this county, Kawira Mwangaza must. For extrajudicial Ghost workers in Meru County, Kawira must. I want to condemn the attack, the arsonist attack that was meted in this assembly last night. It is only a weak leader. It is only a weak leader who would send goons to come and touch the other arm of the government.
Honorable members, those ones who abstained are 0. Those who didn't vote are 3. And then those ones who voted nay are 17. And the ayes, those who voted for the ayes are 49. Order members, order members, order members, order members, the ayes have it, and the motion is passed, and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru.
Naam, Rais William Ruto amewahimiza mawaziri wapya kuwafanyia Wakenya wote kazi kwa uwazi, kuwatumikia Wakenya na mahitaji yao na kulinda vyema rasilimali za Wakenya. Akisifia hatua yake ya kuwateua mawaziri wale, amedokeza kuwa suala hili litahakikisha Wakenya wanakuja pamoja na kuzungumza kwa pamoja pasi na kujali misingi ya kisiasa. Rais pia amewarai Wakenya kuwapa mawaziri wale nafasi ya kufanya kazi yao kwa manufaa ya taifa. Zablon Macharia anaarifu.
Mapema asubuhi katika ikulu ya Nairobi,
Blue Economy and Maritime Affairs.
Kila waziri akila kiapo cha kuwatumikia Wakenya na kumshauri rais katika wizara husika aliyopewa.
I, Kithure Kindiki,
being appointed the Cabinet Secretary of Kenya,
that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Kwenye hafla hiyo, Rais William Ruto amewarai mawaziri wale kuwatumikia Wakenya wote kwa uwazi na kulinda rasilimali na mali zao pamoja na mahitaji yao, akiongeza kuwa watahakikisha wanakabiliana na ufisadi kikamilifu hasa miongoni mwa wafanyikazi wa serikali.
You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. We shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources.
Akisifia hatua ya kuwateua mawaziri wale, amesema kuwa hatua ya mazungumzo imefanikisha uteuzi wa mawaziri anaosema ni sura ya kitaifa na itakayowaleta Wakenya wote pamoja.
With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition.
Wakenya pia wameraiwa kuwaunga mkono mawaziri wale na kuwapa nafasi ya kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa katiba.
I ask citizens of our great nation to give a chance to these great men and women, to this new cabinet, and to support them to deliver on the mandate that has been given to them constitutionally and as they perform their duties in the best interest of our country.
Kufikia sasa Wizara ya Jinsia inasalia wazi baada ya uteuzi wa Soi Langat kukataliwa na kamati ya bunge, wakati ambao mkuu wa sheria bado anatarajiwa kuhojiwa.
Welcome to this committee on appointments.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Niruhusu niweze kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Naitwa Sami Chalo, niko Mudhiru Mwea na watazama ayo ndugu na Maria na watazama nikiwa Loitoktok. Naitwa David Lumayan. Na watazama nikiwa na ndugu Musa Maganga, naitwa David Lumayan, Undugu mko sawa. Taarifa hizi na jumbe hizi zinanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi. Tupatane tena, usiende mbali.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji wangu, karibu tena nikupashe mengi zaidi. Baadhi ya Wakenya wameonekana kutoridhishwa na baraza jipya la mawaziri, wakisema baraza hili la mawaziri halijawajumuisha vijana ipasavyo. Baadhi yao wakisema hatua ya rais kuchagua baadhi ya viongozi wa chama cha ODM ilikuwa sawa na kulemaza upinzani, kwani upinzani hautakuwa na nguvu. Wakenya hawa wakisema wengi wa viongozi hawa wamekuwa na madai ya uongozi mbaya katika nyadhifa walizokuwa wakiongoza awali.
Baada ya mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto kula kiapo cha kuanza kazi, baadhi ya Wakenya wameonekana kutoridhishwa na baraza hili la mawaziri, wakisema wengi wao wamekuwa na madai ya uongozi mbaya katika nyadhifa walizokuwa wakiongoza awali.
Hiyo baraza la mawaziri si mbaya, although baadhi ya wengine tunasikianga wako na kashfa nyingi.
Mimi naona hajafikia matarajio yetu, kwa sababu sisi matarajio yetu tulikuwa tunataka kuona an overall whole, yani nyuso mpya, watu wapya wenye nguvu mpya ambao tungetarajia mabadiliko mapya. Lakini sasa kama amekusanya, amechukua wale wale watu wa zamani tu, watu ambao tunawajua washawahi kuwa katika serikali wakafanya kazi tena hivyo hivyo. Sasa kwa hivyo hatu expect kama kutakuwa na change kubwa sana.
Wananchi hao wakisema rais angezingatia kuwachagua vijana wengi katika kamati hili la mawaziri, kwani ndio waliochangia mabadiliko haya kufanyika.
Kwa maoni yangu ni kwamba ningependelea rais kama angeweza kuchagua kabisa watu wapya kabisa, na pia vile vijana wanavyo demand ahakikishe ame involve at least vijana wengi kidogo.
Opiyo Wandayi, huyo si Gen Z. Kitu ya kwanza, hakuna youth mwenye alikuwa amesema ataweka hapo, ameweka hapo.
So asipotoa watu ameweka hapo wanne, bado sisi tutarudi kwa uwanja.
Baadhi yao wakisema hatua ya rais kuchagua baadhi ya viongozi wa chama cha ODM ilikuwa ni sawa na kulemaza upinzani, kwani upinzani hautakuwa na nguvu.
Kuhusu huu uteuzi rais amefanya sio kulingana na katiba, na ameangalia akachukua kama ni kuchukua watu wa ODM, ile vile tunajua ODM ni upinzani, kwa hivyo ni kulemaza upinzani kabisa.
Hiyo kabineti yenye amechukua viti za ODM, hizi viti kubwa kubwa, amesiinclude kwa government. Sasa kumaanisha amechukua government ya upinzani ameleta kwa government. Sasa ili hatuweze sisi Gen Z.
Wakenya hao wakisema wapo baadhi ya mawaziri walioteuliwa ambao hawana ujuzi wa wizara hizo, wakisema rais angezingatia kuwachagua mawaziri walio na ujuzi katika sekta husika.
Kama sasa mtu amesomea law, ameenda akapewa ministry ya agriculture. Hakuna mahali sheria na agriculture inaendanisha.
Tumefurahia Ruto kutoa mawaziri akawaapisha, tumefurahia sana, tuko sawa, hatutaandamana, lakini mafuta ishuke, unga ishuke.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto wanapotia bidii kuhakikisha kuwa Raila Odinga anaibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa muungano wa AU barani Afrika. Sasa wagombea wengine watatu wameweza kuidhinishwa kuwania wadhifa huo, wakiwemo Mahamud Ali Yusuf kutoka Djibouti, Richard James kutoka Madagascar na pia Anil Gayan kutoka Mauritius. Katika mapambano haya, Mahamud Yusuf anaonekana kumpa Raila Odinga wakati mgumu, hasa ikizingatiwa uungwaji kutoka kwa mataifa ya Arab League of Countries. Fredrick Wambua na maelezo zaidi.
Kinyang'anyiro cha kuwania uwenyekiti wa muungano wa bara Afrika AU kikiendelea kushika kasi. Sasa wagombea wanne watakaoshiriki wameidhinishwa, wakiwemo Raila Odinga kutoka Kenya, Anil Gayan kutoka Mauritius, Mohamudu Ali kutoka Djibouti na Richard James kutoka Madagascar.
Okay. So, how are you?
Waziri wa mambo ya kigeni kutoka Djibouti na ambaye pia anahudumu kama mwenyekiti wa baraza la mawaziri muungano wa IGAD anaonekana kumpa Raila Odinga wakati mgumu zaidi, hasa katika uungwaji mkono kutoka mataifa ya Arab League of Countries. Siku ya Jumanne aliwasili nchini na kujadiliana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, swala ambalo lilionekana kama walikuwa wanashawishiana kuhusu ni nani atakayemuunga mkono mwingine.
I'm a career diplomat and started this journey 32 years earlier. I have decided to run for the position of the chairman of the African Union Commission.
Kwenye mapambano hayo, nchi ya Mauritius ikitoa Anil Gayan ambaye alihudumu kama waziri wa mambo ya kigeni na pia waziri wa afya, ijapokuwa alijihusisha na siasa za Mauritius kwa muda mrefu. Katika kuhakikisha kuwa Raila Odinga anapenyeza, Rais Ruto alifanya mazungumzo na Rais wa Mauritius Pravind Kumar, uungwaji mkono wake ukitarajiwa kutoka kwa mataifa yanayozungumza Kifaransa.
Okay.
Mgombea aliyesalia ni Richard James kutoka taifa la Madagascar ambaye hajaonekana kuwa tishio kubwa kwa Raila Odinga aliyehudumu kama waziri wa mambo ya kigeni na baadaye kuachishwa kazi mnamo mwaka 2022 baada ya kupiga kura katika kikao cha Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kugeuza msimamo wao wa kutoegemea upande wowote.
Okay. So,
Chini ya mfumo mpya wa mzunguko wa kiti hicho cha AU, kiti cha mwenyekiti kitagombewa tu na nchi za kanda ya mashariki, wakati naibu atakwenda kaskazini. Mwenyekiti na naibu wake hawawezi kuwa wa jinsia moja. Baada ya jopo hilo kuwahoji na kuwaidhinisha wagombea, watalazimika kuhudhuria mjadala wa televisheni ya umma kujadili maono yao.
Why do I want to become the chair of the African Union? One, because I'm an African. And secondly, I also think that based on my experience Over the years, I have the ability to go to this institution and transform it.
Uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika mwaka 2025 mwezi Februari katika kura ya siri. Frederick Wambua, Undugu TV.
Mashirika kupigania haki za kibinadamu kwenye kaunti ya Kilifi yamekashifu vitendo vya ukatili dhidi ya wazee eneo hilo ambapo wanauawa kwa tuhuma za uchawi. Wakizungumza katika kituo cha utamaduni cha Mekatilili wa Menza, wawakilishi kutoka mashirika haya wamesisitiza umuhimu wa sheria za kiutamaduni kubadilishwa ili kuwalinda wazee hawa dhidi ya dhuluma hizi. Mashirika haya yamewashutumu viongozi wa kisiasa pamoja na wa kidini kwa kukaa kimya wakati maovu haya yanapoendelea.
Wakati huu visa vya dhuluma dhidi ya wazee vinapoendelea kushuhudiwa, mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Kilifi yamekashifu vitendo vya ukatili dhidi ya wazee ambapo wanauawa kwa kisingizio cha uchawi.
Hawa ndio rasilimali yetu, na tukiweza kuwasingizia na wachawi waweze kupoteza maisha yao kiholela holela, tutakuwa tumepoteza rasilimali kubwa sisi kama watu wa ukanda wa Pwani.
Mashirika haya yanadai unyama huu huendelezwa na vijana waliokombolewa na wahalifu wanaotaka kunyakua ardhi ya wazee hawa.
Vijana wengi wameingilia hii kazi ya kuua wazee kwa kulipwa, na tunazaa wauaji wengi kila siku, na si kwamba itakuwa ni mambo ya uchawi peke yake. Kama hali ilivyo sasa ni kwamba wazee wanauawa kwa tuhuma za uchawi, lakini tunaona ni swala ambalo limechukua mwelekeo tofauti kabisa, kwamba kuna wauaji ambao wanazaliwa kila siku na wametumia kuua kama ni kazi.
Wakizungumza katika kituo cha utamaduni cha Mekatilili wa Menza, wawakilishi kutoka mashirika haya wamesisitiza umuhimu wa sheria za kiutamaduni kubadilishwa ili kuwalinda wazee hawa dhidi ya dhuluma hizi.
Tumekuwa tukisema na tutaendelea kusema sisi kama wanaharakati ya kuwa hii Witchcraft Act kama inaweza kuwa amended, kwa sababu wakati mwingi tunapata ko kafaini ni kadogo ambao 500 peke yake, ili hali huyu mtu ameweza kuhatarisha maisha ya mwenzake ama ameweza kuuawa.
Mashirika haya yamewashtumu viongozi wa kisiasa pamoja na wa dini kwa kukaa kimya wakati maovu haya yanaendelea.
Kwa ukweli ni kwamba hili tatizo lipo na lipo katika nyanja ya juu sana, na nataka kueleza kwamba sababu ya kufanya hili tatizo liwe ngumu ni kwamba hatusikii sauti za watu wote.
Jaji wa mahakama ya Malindi Elizabeth Osui aliwaongoza washikadau mbalimbali wa mahakama hiyo kuwapa wazee hao msaada wa chakula pamoja na vitu vingine, ambapo wazee hao walikuwa wametishiwa kuuawa na familia zao kwa tuhuma hizo za uchawi.
Wahisi tu vijana kule nyumbani, sababu hii jambo hata kama wanaekelewa kuwa ni wachawi, ukishasikiza kesi pale kotini unaona si hasa uchawi, ni kama tu ni ile tamaa, tunataka mzee aondoke tupate ile ardhi tujue vile tutafanya nayo.
James Mwangi, Undugu TV.
Na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linazidi kusifiwa na wanachama wake kwa utoaji mzuri wa mikopo wanayotumia kukuza biashara au kuanzisha biashara zao. Harrison Muli kutoka eneo la Kathiani ni mmoja wa wanachama wa shirika hilo ambapo amefaidika pakubwa. Karen Christopher anaelezea zaidi kwenye makala ya Undugu Biashara.
Huku wengi wa Wakenya wakiendelea kutafuta mbinu mwafaka za kuanzisha au kukuza biashara zao katika maeneo tofauti ili kujitafutia riziki. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linazidi kumiminiwa sifa na wanachama wake, kwani wamefaidika na mtaji wa kujikuza kibiashara kupitia mikopo inayotozwa kwao kwa riba ya chini.
Harrison Moli na anayeshiriki na kanisa la ABC Mbooni katika kaunti ya Machakos anasimulia zaidi jinsi amefaidika na shirika hilo baada ya kujiunga na kikundi cha Mwikio na kujiwekea akiba. Baada ya kujiwekea kwa kipindi cha miezi 6, Harrison alifanikiwa kuanza kupokea mikopo kutoka kwa shirika hilo ambayo kwa sasa amefanikiwa kununua ardhi, pikipiki ya kufanya biashara, kusomesha wanawe, kujenga na pia kutengeneza boma lake.
Majina ni Harrison Mutinda wa Mori, nashiriki ABC Mbooni. Kikundi kinaitwa Mwikio Self Help Group.
Alisema kuwa shirika hilo limemsaidia pakubwa na kutoka kwa maisha ya kiwango cha chini kwani anajipatia mapato na pia kujikuza kibiashara.
Ninaingia kwa sacco na ninaweka saving, alafu inanifaidi, ninajenga, nanunua tangi, hata mota. Naenda nafanya mjengo, alafu kila wiki naweka nini saving. Na motorbike ikileta pesa, alafu naweka.
Aidha, aliusifia uongozi wa shirika hilo kuanzia mashinani hadi ofisi kuu, akisema kuwa limewainua wanachama kupitia mikopo, huku akiwahimiza wengine kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco iwapo wana hamu ya kuimarisha mapato yao kupitia kukuza au kuanzisha biashara zao.
Msimamizi wa sacco coordinator ni mzuri na pastor ni mzuri na tumeendelea vizuri. Yule ambaye alijiunga na sacco aingie, alafu aifaidi kama mimi.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Naam, taarifa hiyo ya makala ya Undugu Biashara inanipa fursa ya kusoma jumbe mbili tatu zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Samson from Murera Juja anasema anatazama, tunamtakia kila laheri Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha AU. Mwareje kutoka Kirewe. Niite Sebastian Maria, ni hayo tu kwa sasa, tupatane hapo kesho na kutakia usiku mwema. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu. Kwa heri.